Sasa Kajala Masanja na Juma Lokole tayari wameweza kucharuana huko katika Instagram zao huko kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba Kajala Masanja hivi sasa ameweza kurudiana tena na kijana kutokea kule Chitoholi anayejulikana kwa jina la Harmonize, na tumeona momenti nyingi sana wakiwa zao gym, na leo kuna video ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Kajala pamoja na Harmonize wakiwa kwenye range yao ambayo Harmonize aliweza kumnunulia Kajala wakiwa wanaenda zao gym, ni mida ya jioni jioni. Na kama ukiitazama unaona kabisa Harmonize amevalia mavazi ya kwenda gym, na ukimwangalia Kajala pia yuko kwenye mavazi ya kimazoezi zaidi. Sasa Juma Lokole na Kajala Masanja kumeibuka sintofahamu baina ya watu wawili leo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Juma Lokole aliposti ujumbe ambao unasomeka hivi: jamani, dada yake Defao kaniblock, wala siangaiki na wewe, utani unblock mwenyewe, yakikufika na kujua vizuri, njaa kwa sasa inakusumbua. Anasema ukipigwa tukio utanitafuta mimi ndio nyakanga wako. Akamalizia na vimoji vya kufurahi ama kucheka. Sasa huu ni ujumbe ambao Juma Lokole aliuposti kwenye Instagram yake. Baada ya kuposti huu ujumbe, aliambatanisha na caption ambayo inasomeka hivi: haya, mimi na kumalizia WhatsApp na Snap, umesahau? Akaeka vimoji vya kucheka. Wote tusionane kwa muda. Akaeka tena vimoji vya kucheka. Anayekupenda kamwe hawezi kukuacha, akikuona unapotea, jua na kupenda. Na anasema wanaojifanya kukushangilia leo ndio hao walikubeza ulivyotendwa mwanzo. Tukutane Wasafi. Anasema 5 mpaka 8 mchana. Sasa huu ni ujumbe ambao Juma Lokole aliweza kuuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anampa salamu bibie Kajala Masanja, na kweli na nimeweza kuifuatilia hichi ambacho amekiandika Juma. Juma anasema kwamba Kajala ameweza unblock, yani amemblock, na amesema kwamba atamu-unblock mwenyewe kwa sababu huwa yakimfika matatizo mtu wa kwanza kukimbilia kwake ni Juma Lokole. Sasa ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Kajala Masanja unaweza ukakutana na hizi mambo ambazo Juma ameweza kuzizungumza kwamba Kajala amemblock kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na nimeenda kweli kwenye ukurasa wa Kajala Masanja, nimekuta kabisa kwenye following pale, yani watu ambao yeye amewafollow, ukimsearch Juma Lokole hauwezi ukampata, unaambia kwamba no users found, yani kwamba hakuna hilo jina, yani huyo mtu kwenye huu ukurasa hayupo tayari, watu wamemove, yani washamtoa kitambo. Sasa ukienda tena kwa Juma Lokole ukimtafuta Kajala Masanja, nao unaambiwa hivyo hivyo no users found, kwamba hakuna hilo jina wala huyo mtu ambaye anatumia hilo jina, kwa sababu tayari wameblokiana. Yani Juma amemblock Kajala na Kajala ameanza kumblock Juma. Ila kwa mujibu wa Juma Lokole yeye mwenyewe anasema kwamba Kajala yeye ndo ameanza kumblock, kwa hiyo yeye atamalizia huko WhatsApp pamoja na Snapchat. Kwa hiyo hayo ndo yanayoendelea sasa hivi kati ya Juma Lokole pamoja na ndugu yetu bidada Kajala Masanja. Baada tu ya kurudiana na mpenzi wake wa zamani, kumekuwa na sintofahamu nyingi sana. Kuna baadhi ya watu wanamsema Kajala vibaya, lakini kuna baadhi ya watu wengine pia nao wanampongeza kwa kitu ambacho amekifanya. Lakini kumekuwa na maneno mengi sana ambayo watu wakiwa wanazungumza vibaya. Baadhi ya watu wengi wamekuwa wakimzungumzia vibaya, wanasema kwamba hajafanya kitu kizuri kurudiana na Harmonize kwa sababu alishamtenda hapo awali. Tukumbuke tu kibinadamu kwamba hakuna binadamu asiyekosea. Tukumbuke hilo kwamba hakuna binadamu asiyekosea, na hata vitabu vya dini vimeandika kwamba samehe 7 mara 70. Kwa hiyo Kajala kitu ambacho amekifanya, kwa upande wangu mimi naona kwamba yuko sahihi, kwa sababu sisi ni binadamu na tunatakiwa kwamba kusameheana, hata yule ambaye ametuumba pia naye aweze kutupa msamaha, kwa sababu wewe ukishindwa kunisamehe mimi, je, wewe unakumbuka kuna mangapi ambayo umeweza kuwafanyia watu na wao pia wasipokusamehe, je, tutakuwa tunaishi vipi? Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya Kajala kumsamehe Harmonize na kuweza kurudiana naye tena, kwa sababu hawa walikuwa ni wapenzi na kitu ambacho kiliwatenganisha ni matukio ambayo yalitokea hapo awali. Kwa hiyo tofauti zile nahisi kwamba tayari wameweza kuzimaliza na Harmonize amekili na ameweza kuomba msamaha kwa yale ambayo yaliyotokea. Kwa hiyo kibinadamu Kajala ameamua kusamehe kwa sababu tayari mtu amekili na ameomba msamaha. Kwa hiyo Sio tena kuwekeana mabifu, sio tena kununiana kwa sababu mtu ameomba msamaha. Imefikia hatua mpaka Harmonize ameweza kutoa pesa zake, vibunda vya pesa kwa ajili tu ya kuomba msamaha, kuomba radhi kwamba kweli nilikosea na nimekubali, na ila naomba msamaha na maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo kwa kitu ambacho Kajala amekifanya sio kitu kibaya kwa kumsamehe Harmonize. Kwa hiyo kumeibuka maneno mengi sana na watu wamekuwa wakizungumza mengi sana. Sasa baada ya Juma Lokole kuposti kile kitu ambacho nimekusomea hapo awali ambacho kilikuwa kinasomeka hivi: jamani, dada yake Defao kani block, wala sihangaiki na wewe, utani unblock mwenyewe, yakikufika na kujua vizuri, njaa kwa sasa inakusumbua, ukipigwa tukio utanitafuta mimi, ndio nyakanga wako. Hiki ndo kitu ambacho alikiandika Juma Lokole. Sasa nikaona baada ya Juma Lokole kuandika vile ama kuposti huo ujumbe ambao nimekusomea hapo, baadhi ya maraia ama wanazengo wakapita na wao kutoa komenti zao. Huyu wa kwanza aliandika hivi, mtu wa kwanza kucomment ni Maimartha ambaye wanafanya kipindi cha ICU kati ya Maimartha pamoja na Juma. Aliandika hivi: pole Juma wangu, saa nyingine una akili. Mtu mwingine akaja akacomment, ndo huyu mwingine akasema hivi, ndo akome kama alivyokoma kunyonya ziwa la mama yake, siku nyingine asiweze kuingilia mambo yasiyomhusu. Umeona eh? Lakini huyu mwingine ameandika hivi, usiseme hivyo kwa sababu huyo Kajala huwa anamuhusisha mambo yake, ndiyo maana aliyaingilia. Sisi wanawake mwalimu wetu kipofu, mnasema Juma lakini siku, anasema mnamsema Juma lakini siku yakimfika Kajala mtacheka. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya comment ambazo watu wameweza kutoa comment zao kuhusiana na tukio ambalo linaloendelea hivi sasa huko Instagram kati ya Kajala pamoja na Juma Lokole. Huyu anasema hivi, wewe umekoma lini kwenye ziwa la mamako? Acha shobo wewe. Hao wote maarufu, unajua walivyokuwa wanaishi? Kwamba huyu anasema hawa wote ni watu maarufu, na je, unafahamu kwamba walivyokuwa wanaishi? Kwa hiyo Juma amezungumza kitu ambacho labda yeye kwake huwa, yani Juma amezungumza kitu ambacho labda kwa upande wake anahisi kiko sahihi, kwa sababu mara kadhaa Kajala anapokutwa na maswaibu ama matatizo huwa anapenda kumuhusisha ama kumkimbilia Juma Lokole kumuelezea matatizo yake. Kwa Juma amekuwa ameaibika kwa namna moja ama nyingine kwa yale ambayo yeye alikuwa anajiaminisha kwamba Kajala hawezi tena kurudiana na Harmonize, na hatimaye Kajala ameweza kurudiana tena na Harmonize. Kwa hiyo Juma anaona kama amevuliwa nguo hivi, kama Kajala ameweza kumdhalilisha kwa namna moja ama nyingine. Na ukiangalia hapo awali Kajala alipokutwa na matatizo, Juma ndo alikuwa kipaumbele, alikuwa anampigania kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hayo ndio yanaendelea bwana sasa hivi kati ya Juma Lokole pamoja na Kajala Masanja uko kwenye mitandao yao ya kijamii. Wote wameweza kublokiana, kila mtu hawezi kuona post ya mwenzie, kila mtu hawezi kumuona mwenzie. Una lipi la kuniambia wewe msikizi wangu ambaye unasikiliza every day every time? Dondosha comment yako kupitia YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kama Bona TV. Kuna mengi sana huko ambayo yanakupita kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Mengi manono yako huko, fanya kwamba kusogea kutazama yapi yanayojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Tankali, ukiniita Vida Mswahili na kwa VID zaidi mkali ambaye huaga nakuletea zile update zote ambazo zinakuwa zina make headline kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Ama nini? Good day.